Tukio hili la ajabu na kusikitisha lilifanyika tarehe 6 Julai mwaka 1988, janga ambalo lilipelekea kupoteza uhai kwa watu 167 ndani ya muda usiozidi masaa 3. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha, kwa maana hapo yupo aliyempoteza mumewe na kuwa mjane, wapo wengine ambao waliyapata majeraha na wengine wakapata matatizo ya kisaikolojia kutokana na tukio lile la ajabu. Tukio hilo si lingine bali ni lile liitwalo the Piper Alpha Disaster. Andamana nami niweze kukujuza kwa kina zaidi kuhusiana na chombo hiki ambacho kiliteketea kikabaki minara tu iliyokishikilia juu ya bahari. Jina langu ni Cyrus Munyao. Chombo hiki cha mafuta kilikuwa kimetengenezwa katika bahari ya kaskazini ama North Sea kwa kimombo. Kilikuwa ni chombo kikubwa zaidi cha kuchimba mafuta pamoja na gesi ya petroli ama liquid petroleum gas. Kilikuwa kimetengenezwa maili 120 kutoka katika mji wa Aberdeen ambao uko kwenye pwani ya Scotland, ufuoni mwa bahari ya kaskazini. Mafuta yalikuwa yakichimbwa humo baharini pamoja na gesi na kusafirishwa kupitia mabomba mpaka barani mwa Scotland. Chombo hiki ndicho kilichokuwa na mafanikio zaidi duniani, kwani ndicho kilichoongoza katika kuchimba mafuta na gesi duniani mnamo miaka ya 80. Ila siku moja, siku ya kiyama, siku ya kusikitisha, siku ya kuhesabu hasara kubwa katika Piper Alpha ikafika. Milipuko mitatu ilimaliza chombo hicho usiku huo. Je, ni nini kilichosababisha janga hili kutokea? Na je, nani ndiye mhusika mkuu katika chanzo cha maanguko yote haya ya Piper Alpha? Andamana nami niweze kukujuza kwa kina zaidi. Jina langu ni Cyrus Munyao. Ikiwa ni usiku wa tarehe 6 mwezi Julai mwaka 1988, wafanyikazi 226 ambao walikuwa wakifanya kazi kwa zamu walikuwemo mle ndani. Wamo ambao zamu yao ilikuwa imeisha, hivyo walikuwa katika sehemu ya mapumziko katika Module D ambayo ndiyo ilikuwa imetengwa kwa makazi yao, huku wenzao wakijishughulisha na shughuli mbalimbali za kazi. Basi kwa maana katika sehemu kama zile ambapo pana mafuta lazima pawe na mipango maalum ya kukabiliana na majanga kama ya moto. Basi pakawa na nahodha ambaye alikuwa katika meli moja kando na kile chombo cha mafuta. Ghafla akauona moto wa samawati ambao ulitoka chini ya Module C ambayo ilikuwa na ile gesi ya petroli. Basi yeye hakulichukulia jambo lile kwa uzito, kwani hakuwa na ujuzi kuhusiana na chombo kile. Basi pakawa na mwingine ambaye alikuwa katika meli ya pili. Hapo akawa anapiga kile chombo picha kwa ajili ya mwanawe ambaye alitakiwa na mwalimu wake kuwa na zile picha kwa sababu ya mradi mle shuleni. Basi ghafla alipokuwa akipiga picha akauona mlipuko mkubwa ambao ulimpelekea kupiga picha mingi zaidi huku tukio lile lilipokuwa likitendeka, na huo ukawa ni mlipuko wa pili. Basi wafanyikazi waliokuwa mle ndani wakakimbia katika chumba maalum ambacho kilitengwa kwa ajili ya mkasa kama huo. Kilikuwa fireproof ama moto haungeweza kuingia mle ndani. Kwa kuwa hamna jambo lisilokosa dosari, walisahau kuwa waliokuwa mle ndani hawangeweza kuvumilia lile joto. Ni kweli kwamba moto ungeweza kuingia mle ndani, kwa maana baada ya mkasa ule kutokea, nakala zote ambazo zilikuwa ndani ya kile chombo zilikuwa katika hali ya kawaida. Aidha, watu wote walikuwa wameaga. Basi mlipuko wa tatu ukatokea. Huu ulikuwa mkubwa mno, ambao uliifanya bahari kutikisa kidogo. Meli moja ndogo ambayo ilikuwa imefanikiwa kuwaokoa manusura waliojitosa majini ikagongwa na debris moja kutoka kwenye bomba lililolipuka mwisho na kuweza kutawanyika. Hivyo jitihada zao za uokoaji zikaambulia patupu. Walionusurika ni watu 61 huku watu 167 wakiyapoteza maisha yao. Je, chanzo cha milipuko yote hii ni nini? Nataka nikueleze kila hatua na matukio yake na jinsi yalivyoathiri chombo hiki kilichokuwa mwamba katika kuchimba, kusafirisha na uuzaji wa mafuta. Kulingana na nakala iliyoandikwa na Fiona MacLeod na Stephen Richardson, mashine ya kwanza ambayo iliashiriwa kama mashine A ilikuwa imetengwa kwa ajili ya ukarabati, hivyo kwa maana haingetumika, kilango cha kupunguza nguvu za gesi kilikuwa kimetolewa. Hivyo wakawa wamekitia kijisahani kidogo tu ambacho hakikuwa kimekazwa kwa nguvu. Isitoshe, hakikuwa kimefanyiwa majaribio ya kupenyeza kwa gesi, hivyo gesi kiasi cha kilo 30 za gesi ya petroli zikawa zimeshapenya kupitia kwenye kile kijisahani ambacho hakikuwa kimefanyiwa majaribio. Sauti za tahadhari zikatanda ndani ya kile chombo. Mlipuko wa kwanza ukatokea saa 4 kamili.
Mmoja wa walionusurika katika mahojiano alisikika akisema waliokuwa katika control room ama chumba ambacho kilitumika kuziendesha mashine tofauti na shughuli mbalimbali katika chombo kile waligongwa na mlipuko na kulazwa sakafuni. Waliokuwa kwenye chumba cha mapumziko waliinuliwa kutoka kwenye viti vyao kimiujiza na kujipata juu ya vitanda vyao. Basi wakawa wamechanganyikiwa kweli kweli. Mlipuko mdogo uliotokea katika module C ama gas compressor module ulisababisha gesi kupasua mpaka uliokuwa na kulipua module B ama oil separation module ambayo ilitumika kuyatawanya mafuta ya aina tofauti. Walioshuhudia waliripoti kwamba mlipuko huo wa pili ulikuwa mkubwa kiasi cha kwamba uliunda mpira wa moto ambao ulionekana ukiwa angani usiku ule. Dakika 20 hivi baadaye, karibu saa 4 dakika 20, bomba lililokuwa na gesi yenye presha ya juu lililokuwa limeunganishwa na Tartan platform lililokuwa likidhibitiwa na Texaco likalipuka huku likiachilia gesi takriban tani 3 kwa sekunde. Baada ya dakika 50 hivi, karibu saa 5 kasoro dakika 10, bomba lingine likalipuka huku likitiririsha gesi kutoka Frigg Field kupitia MCP-01 mpaka St. Fergus. Ndege ya uokoaji wa haraka ikatumwa kutoka kwenye chombo cha uokoaji wa haraka iliyoitwa Sandhaven. Iliharibiwa kabisa na mlipuko ule, huku wawili kati ya waokoaji wakiyapoteza maisha yao pamoja na wengine sita ambao walikuwa wameokoa kutoka kule majini. Dakika 80 baadaye, saa 5 dakika 20 hivi, bomba lililoelekezwa Claymore lililokuwa likidhibitiwa na Occidental likalipuka. Hili liliifanya Piper Alpha kuwa dhaifu hata sehemu yake ya juu ikaanza kuanguka. Sehemu ya wafanyikazi ya kuishi na kujivinjari iliyokuwa na watu wasiopungua 81 ikaanguka majini, hivyo wote wakawa wameangamia. Asubuhi iliyofuata tarehe 7 Julai mwaka 1988, sehemu tatu juu ya nne ya Piper Alpha pamoja na sehemu zingine zilikuwa zimeharibiwa bila huruma na kutulizwa mita 140 chini ya bahari. Inaaminika kwamba moto ulioshuhudiwa siku hiyo ulikuwa na urefu wa takriban mita 200 ulipokuwa kileleni. Ilichukua majuma matatu kuweza kuuzima moto ule na mabaki ya Piper Alpha yakatolewa baharini tarehe 28 Machi mwaka 1989. Kati ya watu 226 waliokuwa katika chombo kile, 61 ndio walionusurika. Kati ya waliopoteza uhai, watu 109 walikufa kutokana na moshi, 13 wakifa kwa kuzama majini, huku 11 wakiwa na maumivu makali ya moto. Wapo wanne ambao chanzo cha mauti yao hakingeweza kubainika. Mwisho, miili 30 haijawahi onekana mpaka hii leo. Chanzo cha moto huu ni kidogo mno, gesi ambayo ilipenya katika kilango kilichokuwa hakijatiwa vizuri. Hivyo maishani usije ukayadharau mambo madogo, yanaweza kusababisha maanguko makubwa kama ilivyoanguka Piper Alpha tarehe 6 Julai mwaka 1988.